Kwa hivyo hiyo utaku hii nduru ya kuaminika nilikuwa nasikia ni ya ukweli, si ndio? Na nimeona ni ya ukweli kabisa.
Ni ukweli.
Hiyo nduru gani kwanza?
Yani niliambiwa, nilianza kunisumbua kwa ndoto, kumbe Diana saizi amepelekwa hako kwa ward.
Ako kwa ward huko ndani yake anahudumia wagonjwa vizuri. Ah, Diana, she has that passion.
Kate, hata wewe umekaa kwa hii mambo ya ward na night shift sana.
Ai.
At least wacha sasa hata mimi nikuje, hata unione hata mimi.
For
Ati nikuone.
Ana haja na wewe.
By the way, Kate, Nduko, wewe ujue wewe naona wewe ndio ni kama ulileta hii maneno.
Hey.
Oh, gani tena Kokoto?
Hii maneno ya Diana aende huko. Ndio sasa Kate arudi huko sasa nikuwe na shida ya kuona Diana.
Aya, Kokoto mimi na wewe imefika hapo.
Lakini usijali.
Ai, ni nduko sasa kama imagine mtu kama anakukasia kuonana na mtu wako na anajua Si
Usijali. Ati anakukazia.
Ako kazi.
ndio?
Oh yes. Wait a minute. Oh yes.
Aki wewe nishughulikie tu doc aki.
Yes. No problem. Oh, Marianne. Sema.
Aki naona nikinyuria hivyo tu ndo naona.
Ati unaona ukifanya nini?
Nikiitika mapema.
Sasa utasema unanyuria. Unanyuria juu ya nini? Kwani umedu?
Nitamani. Jana nilikuwa kwa kama kuna kitu alinipatia tunakaa tu kama ni chali yangu.
Kama ni nani? Oh, chali ayo. Aha.
Kuna tu vitu alikuwa nato tunakaa tupuru hivi alikuwa anatuita tu tap tap. Alafu na kona ingine ilikuwa inakaa glucose tulikuwa tunavuta kwa mapua na straw.
Huyu kama ni chali yako kwa muda gani?
Sahii tumekuwa naye kama wiki 3.
3 weeks. Na sasa vile mnakuwa na yeye ni boy wa yours.
Huyu ni boy wa mi.
Mmekuwa tu na yeye vile mnaishi pamoja ama inakuaje? Ni kama stay ama ni ile kuna mpango?
Kuna venye mi upenya mtaa naenda kwake siku 2 3 narudi mtaa.
Ehe.
Hebu niweke kwanza.
Kokoto.
Diana. Ai, sasa
Mambo. Poa sana. Sasa Kate.
Poa sana.
Naona una simu mpya eh?
Yani weka icharge, weka icharge.
Oh.
Weka kwa moto, weka ishikange moto. Diana.
Sema Kokoto nisikie.
Haki si nilikuwa nimekumiss.
Niko hapa.
Vile nilisikia tu umeenda ward nikajua pass.
Ehe.
Sasa ni kama sitakuona unless nikonjeke niende ward ndio tuonane.
Lakini si niko ta hospital tu pia.
Acha ina charge, ina charge.
Eh?
Oh, ina charge? Sawa sawa, wacha ishikange moto. Sasa Diana, alafu hii mwaka unaamua namna gani?
Sawa.
Tuko tu. Kwa sawa ni kazi tu.
Okay.
Mm.
Yani ukisema tuko tu unamaanisha aje? Yani tuko tu aje yani?
Si kazi.
Si ni kazi.
Si na, yani tuko tu, yani mimi na wewe yani tuko tu, yani wawili ama
Hata hiyo sio mbaya. Sio mbaya. Sasa Kate, nataka hii file you feed hizi information zote yani za patients, alafu daktari atakujia baadaye.
Okay. Sawa. Nitafanya hivyo sasa hivi.
Alafu Diana, namba nilipika ile haiendi.
Iko tu. Iko tu.
Ulikuwa unasema unahitaji cotton wool.
Sasa namba iko tu. Nini si ukienda hivyo uniflash angalau ni safe.
Sawa.
By the way,
Flash tu, unajua tu kiflash tu naweza pika.
Kokoto, hapa hivi kuna headline kali.
Diana, Diana.
Umesoma leo gazeti?
Kaseti. Oh, kaseti ndaangalia.
Angalia.
Na si ukae chini, kwani unasoma kama umesimama?
Lakini sasa naona itapiti sasa. Huyo itapiti sasa tu nini tuko hapo na wewe.
Itabidi.
Wewe unaangalia vile huyu mtoto ameiva. Utafikiria amepikwa.
Wacha nikwambie. Hapo kama gundi.
Hii mapenzi ya yu na kama sioni ikiingia.
Juu ya nini tena?
Sababu kama ndio nakuso mkule hiyo mavitu, ujue pia usi best yako. Lazima ujue ile mtu ambaye anataka anakupenda. Akuonyeshe mtumie vitu kama hizo.
Na si tulikuwa tumechangamka, hiyo si mapenzi.
O ile kuchangamka mlikuwa mnachangamka. Ndio hiyo kuchangamka, lakini pia mnaharibu maisha yenu. But for now pia mimi nitakuchangamsha.
Hapo sasa sishikanishi, lakini wewe tu nirudishe form.
Mimi nitakuchangamsha.
Nirudishe tu form bana.
Hakuna shida, tachangamsha wewe zaidi ya vile ulikuwa unachangamshwa na kama. Nitakuonyesha vile itakuwa. Nurse, come in. Ingekuja hapa mara moja.
Yes, habari yenu? Yuko mtu eh? Wacha nishikie mimi mlango. Wacha, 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 ngoja, ngoja. Sawa. Mnaingia ndani? Nyinyi mtaingia ndani eh?
Ah, si atakufia hapa bana.
Hapana, hapana, lazima nifanye kazi. Enda, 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 enda. Wewe na wewe.
Sawa. Enda, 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 enda. Wewe unaingia?
Eh, si tunaingia, tulikuwa pamoja na yeye.
Haya, sawa.
Ni nini wewe?
Wewe unaingia?
Ah, siingi.
Wewe uingi?
Ah.
Haya, hata kama ni mzuri kuangalia.
Sasa
Hii lazima nifanye kazi yangu. Haya. Ah, fanya hivi. Weka huko. Ama urudi nyuma. Haya. Weka huko sasa. Ai.
Mimi nataka kuhama.
Hello, emergency, a fall from a height.
Yes.
Yeah.
Twende straight.
Double Two sides, bilateral.
Peleke straight kwa daktari.
Okay, twende. Daktari, we have an emergency.
Yes? Oh, yes, let them come in. No problem. Uh-huh. Oh, yes. Oh, thank you, thank you.
Afternoon, Daktari.
Yeah, thank you, thank you, Medics 24. How are you?
We have a patient by the name Haniel, a fall from a height.
Thank you. Yes. Yes.
His BP is 110 over 70.
Yes.
SpO2 96.
Yes.
GCS 1015.
Yes.
Yes.
Okay, thank you very much. This is okay. We are going to take her, check the blood sugar again.
Okay.
Yes, you have the glucometer?
Yeah.
You need to check the blood sugar immediately and also get the BP again. Yes. So that to Haniel Karatasi, eh?
Yes.
Okay, thank you. Alikuwa peke yake?
No, alikuwa na rafiki but nimemwacha reception.
Tulikuwa tunatembea tu mara moja. Jamaa akaanguka pap. Mimi sijui ni nini Ameanguka tu kwa barabara tulikuwa tunaongea.
Kwa lami ama kwa Jamani. Lakini usijali, atakuwa salama kabisa eh.
Sawa.
Atapata nafuu.
Okay,
Usikuwe na wasiwasi. Na unaweza kuwa unajua jina lake?
Anaitwa Haniel Karatasi.
Haniel Karatasi. Na miaka mingapi hivi?
Miaka sijui.
Ni sawa.
Sijui.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Sasa nadhani utasubiri hapa kidogo.
Siwezi ingia ndani.
Utasubiri kidogo, kidogo tu.
Ningemfuata na mimi nijue vile.
Usikuwe na wasiwasi, ameshafika hapa Quarter Hospital. Experts wako hapa watamsaidia.
Okay.
Usijali eh.
Use this to manage him immediately. Put him on drip.
Okay.
And then uendelee na that. Uendelee na that management.
Thank you.
Alafu nakuja kwa ward immediately.
Okay.
Tell yule alikuwa naye, mwambie kuja hapa mara moja.
Okay, ni sawa.
Yes.
Rafiki yake.
Yes. Rudisha hii viti mara moja hapa.
Daktari.
Yes.
Sasa Imekuwaje?
mzuri.
Ata survive ama ataenda?
Wewe ndio umekuja na hiyo mgonjwa alikuwa hapa. Haniel Karatasi.
Ndio huyo.
Atapona, hapana kuwa na wasiwasi.
Unajua huyu jamaa tulikuwa tu tunatembea. Mara pimbu akaanguka chini pap. Sasa nikashindwa nitafanyaje? Lakini wasiwasi wangu sasa sio hata hiyo kuanguka ama Ana deni yangu kubwa sana.
Sio kuanguka, ni nini? Kwani ana deni kubwa na
Mute mugima, mugima uguo.
Hiyo mote ni mugima, hiyo ni nini?
1000 deni.
1000.
Na sitaki afe.
Hapana kuwa na hawezi kufa. Unajua vile tu imefanyika, sukari yake ndio ilienda chini. Sasa vile tutafanya, we are going to revive him. Tunaenda sasa already hata sasa pale yuko anaendelea kuwa revived. Anybody who comes to Dr. Ondieki Nyuka Quarter. Ukifika hapa, umefika kwa daktari.
Kwa hivyo nisiwe na wasiwasi ya kufa.
You know, mimi sitaki kuwa na wasiwasi. Mzee, I'm one of the best doctor.
Pesa yangu itapatikana.
Sijakudanganya, hapana kuwa na wasiwasi. Daktari gani kama mimi? Nisema pia wewe nikakwambia ukifika hapo pana kuwa na wasiwasi. Mimi natibu, najua mimi kwa samia yangu si hapa hapa. You see Harvard University.
Yeah.
Oxford. Unasikia? Si masomo ya hapa, first degree Nairobi University. Nikaenda masters Harvard University. Nikarudi nikaenda kufanya PhD Oxford University.
Ingine.
Sasa usiwe na wasiwasi. Mimi nishakwambia nikikukamata wewe na tibu. Kukuona namna hii najua ile ugonjwa uko nayo. Hii dunia lazima ujue ni daktari gani unaenda.
Ni kweli.
Kuna madaktari na daktari. I'm one among many.
Yeah.
Watu wanafanya makosa to go to the quacks. I'm a total doctor.
Wanatupa mbao hapo.
A trained doctor. Mimi si daktari ile unasikia ya kubahatisha. Mimi ya bahatisi. Right now your friend yake is blood sugar ilikuwa 1.9.
And within a very short time atakuwa anaongea. That is me. When you come to Kota Hospital, you get Ondieki Nyuka Kwota. And I manage you.
Hiyo ni sawa sawa.
Thank you very much.
Asante sana.
Asante sana.
Yeah.
Lakini kuwa around, eh?
Niko
In the next 2 hours, jamaa atakuwa amejisikia. That is me. Hiyo ni kitu nakwambia. I'm talking to you as a friend.
Roho yangu sasa imerudi pamoja.
Yes. You have me. Una mgonjwa wako napona. Taratibu, usiwe na wasiwasi.
Asante.
Ah, mami. Niaje?
Ah, Mako ni aje?
Unaendeleaje?
Ah, niko sawa sahi bana. Kuna venye huyu doki kuna hizi mastaff ameniweka, hizi maburungo bana ni kazi nanishughulikia.
Yes. Si nilikuwa sasa unasikia unatetemeka kweli?
Ah, kutebeba ilikatika.
So unaona, this is the hospital, madam. Na mimi siwezi kukutanganya. Dunia mzima, hata ukienda ng'ambo wapi wapi, kila mmoja ule anagonjeka. Yaani depot ni hapa.
Lakini sasa Mako, eh?
Ndio.
Sasa unajua kuna zile burungu kama alikuwa ameniwahi, tulikuwa tunakaa tupuru hivi, alikuwa anatuita tu tap tap, eh?
Oh, kama.
Tulikuwa tumenichangamsha, hakuna venye unaweza nishughulikia huku. Unakaa mtu mjanja bana.
Oh, si sasa kama ni hizo, si hizo ni dawa na hizo dawa mnapewangu hapa hivi ndio hiyo mtetemeko inaisha. Si unajua?
Zile za kama zilinichangamsha bana, lakini ubaya nikaanza kuteveva baadaye.
Believe me, believe me. Ukitoka hapa madam, sikudanganyi, utakuwa huko huko order kabisa order. Na kama ni sembe, usijali.
By the way, kuna venye zilinifanya nasikia yani nina unenge, so nishughulikie hivi, uko na kiroma gani huko bana?
Kiroma, kuna sembe, kuna kuku, kuna kitchen, ya, sote mix
Sasa nishughulikie hivi
fruits, yes.
sembe hivi mko na dondo.
Matondo, tuko na matondo, matondo tulipika leo.
Sasa ufanye hivi basi, nishughulikie kisembe hivi, kidondo.
Yes.
Alafu kama unaweza pata kioblokido hapo, si unaweza jazilia juu bana.
Kiopolitiko, si ndio? Usijali.
Kiavocado bana, ni nini?
Oh, kiofakato, unajua pia hiyo Kiswahili tena imenikonga leo.
Alafu pia si unaweza nifanyie ka side dish hivi, niwekee kachumbari hapo hivi.
Bas, wewe usijali. Amakuka here na unajua mimi hapa mimi ndio chef. Chef mkubwa, mimi ndio nimesimamia jikoni, kila kitu.
Hizi vitu
So hata wewe mwenyewe kwanza wachana na Kama, sikudanganyi. Mimi ukiwachana na Kama, ukikuja tu kwangu nitakushughulikia. Don't worry.
uko sure?
Yes.
Pia uko na tap tap kwako ama?
Nakwanga na tap tap.
Ama uko na ile ingine? Unajua ilinipea ingine inakaa glucose. Hiyo.
Ile inakaa kama unga.
Hiyo.
Don't worry. Don't worry. I will just organize here. Don't worry.
Mako, unataka kusema ni nguvu hivyo?
Mimi ni mtu wa nguvu. Wachana na Kama. Kama wachana na yeye. Sasa wewe ukitoka tu hapa.
Enyewe bana kama
Just pit me, I mean pit me the phone, and then you can pit me the phone. Mimi nakuja kwa nyumba.
sasa sitadu hivi basi unipatie mbana zako za nangos basi kabla nichomoke, si ndio?
Namaliza hiyo maneno, si ndio? Aya, kulipa moja. Nitakupatia nikakuletea hiyo chakula, si ndio?
Basi unishughulikie kiroma maana sina hata nguvu bana.
Oi, oi, pole pole, utasikia poa. Usijali, don't worry, sawa?
Nishughulikie.
Sweetheart, do you want smunji? Ama wacha tu, wachana na smunji, si ndio? Leka sasa njimu chikoni niku.
Ah, we bana tu ufala harakisha bana nasikia unenge.
Sawa, wacha basi, wacha nikimbie nikuletee. Sawa sweetheart, don't worry. I'm with you.
Changamka buda.
Yes, sawa.
Hata nyinyi mnafaa kuelewa mtu, kwani mimi ninatoanga wapi? Si ungoje nishughulikie nijue vile ndafanya na wewe. Si nilikwambia ungoje, sasa unanikimbiza kwani mimi ninachimba pesa? Si ungoje nijue vile ndafanya na wewe. Hapana, hiyo haiwezekani, that is impossible. Ungoje kwanza unipatie kama 30 minutes alafu nikupigie.
Masalamu. Hivi vitu unawacha njiani kwa nini?
Alexander.
Ukianza kazi unamaliza, shika. Na unajua saa ingine nashinda unafanya nini hapo? Unajua hii ni nafasi ya mtu mwingine.
Alexander, nilikuwa nimekuja kukutafuta hapa.
Na unajua umewacha njiani, karibu itataka watu.
Asante.
Na leo nzuri.
Habari yako kwanza.
Na naona umekasirika sana kwa simu. Kwani hakuna wakati unaongeanga kwa simu ukicheka wewe?
Alexander.
Nasikia tu na kwani unapiganga kelele kwa simu?
Alexander, saa ingine maisha inakalia watu.
Kama maisha inakakalia wapi?
Kama sasa kuna kitu, kuna mtu ananikasirisha na niko na mambo ya kinyumbani.
Uko na mambo ya kinyumbani kwa kazi. Mambo ya kinyumbani unaenda nyumbani unatengenezea huko. Huwezi maliza mambo ya kinyumbani kwa hapa.
Alexander, wewe ni mzee.
Mimi ni mzee, aje acha chunga vile unaniambia. Unamaanisha nimezeeka ama
Ile ya kiwazee.
Ya kiwazee.
Sio ya kuzeeka eh?
Wewe hujazeeka lakini wewe ni msini. Tuseme umezeeka Ya kiheshima.
Ile ya kiheshima eh? Sema hiyo hiyo.
Unajua mimi nakuamini.
Sijui.
Unanichekeleanga hata nikiwa na shida, Alexander.
Unajua Unaniambia nakuamini. Kama sijui kama unajua na unaniamini. Sijui.
Siku gani utakuwa serious wakati saa ingine unaona masaramu
Mimi niko serious. Mimi unajua ukiniona na hii mimi niko kazi.
Na
Nimeenda kuchunguza chunguza labda chini ya madesk ya makitanda.
Sawa,
Hii kitu hakuna kitu haiwezi ona.
Sawa Alexander. Nilikuwa nataka uniokoe mahali.
Nikuokoe? Kwani mimi ni muokozi? Nataka nikufe msalabani nikuwe muokozi yako.
Alexander.
Unajua saa ingine unakuja nikuokoe aje kwa sampi zako?
Kura tano.
Kwa sababu gani?
Kura tano.
Hii tano yako nitakula kwa nini?
Kura tano kwanza. Wewe nikuulize nikuambie.
Yes, nikuwe mwokozi yako.
Unaweza kuwa mwokozi. Sasa bibi yangu ako na si unajua ni mjamzito. Haujui.
Bibi yako ulikuwa umeniambia bibi yako ni njia mzito.
Haitwi njia mzito, ni mjaa mzito.
Unaona vile mzee mwenzako alikuja mambo yake ilikuwa ni kama inaisha. Nilikwambia ukija hapa Kuta Hospital. Haja ni upate nani? Dr. Ondiek Nyuka Kwota. This is one of the best institution around here.
Nakubaliana na wewe.
Ukikuja hapa mambo yako nakuwa sawa. Lakini niko na kitu moja ambayo nataka kuzungumzia nyinyi. Wewe kuna dawa ulimpatia, si ndio?
Si ni rafiki yangu.
Yeah.
Kawaida.
Nilimsaidia kama rafiki. Na nilijua sukari tu ni sukari.
Cost sharing.
Nikaona badala kwa sababu ana sukari na mimi na sukari, nikaona wacha tu nimdunge kasinda.
Na si chumvi na sukari.
Sukari ishe.
Sasa ndio hiyo nasikia hapo, ndio shida iko. Na ndio ninataka kuzungumzia nyinyi. Sukari sio sukari tu. Ukiambiwa kwamba uko na ugonjwa wa sukari, unasema ni sukari, ni sukari tu. Kuna sukari mara mbili.
Yeah.
Nataka niwaelezee ambayo kila mmoja, wewe uko na sukari ambayo inaenda juu. Are we together? Nataka kuzungumzia hiyo ya kwamba sukari yako kamaliza yako inaenda juu. Nayo ya Haniel karatasi urudi chini.
Acha daktari. Yaani wataka kuniambia ya juu itaenda juu itatokea kwani itatokea wapi? Ya chini.
Ndio nakuelezea sukari blood.
Kwa hivyo kuna mpaka ya kando kando.
No. No, we are talking about blood sugar. Sugar, hiyo blood sugar ikienda chini, hiyo sukari ikienda chini, ndio ikienda kuna level inafika unapoteza fahamu. Naye mtu ambaye yake inapanda, kuna pahali inafika inaweza panda ikiwa you don't manage your blood sugar, itafika pahali utapoteza fahamu. Sasa rafiki yako huyu Haniel yake ilienda chini, it was at 1.9. That was critical. That is why akaanguka ka lose consciousness. Hiyo ni maana yake ni kwamba ile dawa ambayo ulimpatia huyu ilikuwa ni kumuua, unamuua. Na ndio sasa nataka uelewe kitu kimoja. Mimi kama daktari niko supposed ni kuchukulia hatua kamaliza. Because that was attempted murder.
Kwa sababu kamaliza Ilikuwa uniue. Unaniuliza nini kama?
Sasa Ngoja, si nilikuwa nakusaidia.
Kamaliza, unaniuliza nini?
Nilikuwa nataka tu unisaidie pesa shilingi 1000 niweze niende nimnunulie dawa ameandikiwa juzi. Kwa
Akiwa wapi?
Si kwa maternity.
Si hospitali ni free.
Hospitali ni free aje Alexander, na hapa daktari alisema kila mtu akipata.
Kwani kama una pesa unapeleka yeye private kwa nini? Na una pesa?
Sio
Si upeleke yeye ya serikali. Hii ni free. Kosa siku hizi ni free. Wewe unakuja sasa unataka kwani niko unaweka bibi yako anakuwa mjamzito ndio anakuwa na deni yako.
Alexander, sio hospitali sana. Ni kwa matumizi hiyo.
Wewe enda tafikiria.
Alexander, nakuomba.
Wewe nipatie.
Alexander, nakuomba. Wewe ni mwanaume. Wewe ni mwanaume Alexander.
Kwani unanitisha kwani ni deni? Si niungoje nikitaka kukupatia tapatia. Kama hii maneno ni ya ukweli itapatia wewe. Lakini mambo ya bibi ni yako, bibi mtoto ni yako. Si, mgonjwa ni yako, pesa ni yangu.
Ona, unaniuliza nini?
Nilikuwa nakuiba. Si nilikuwa nakusaidia. Sukari yako isieni isi nini?
No, ndio nawaelezea. No, wait a minute. Ndio unasikia nikiwaelezea.
Na mjue mkirukiana namna hii, sukari yako inaweza enda chini, ya huyu naye ipande. Mrudi kwa ward tena.
Lakini mambo ya kunipatia na unajua si unajua?
Wewe hata nimefurahi vile
Daktari amesema sukari, sukari, sukari.
Oh.
Yes, ndio hiyo najaribu kuambia. Unasikia? Sukari yako ni ya kupanda juu, yake ni ya kushuka. Saa hii hatujamalizana. Sababu lazima nipige polisi.
Yeah.
Sababu wewe attempted murder, attempted suicide.
Wewe daktari, tafadhali wacha tusikize.
Wacha tusikizane. Wacha tusikizane.
Wacha tusikizane.
Kabisa kabisa. Yule ambaye alienda kinyume makosa ni
Na yeye akakubali nimfanye yeye. Yeye akakubali.
Kwa hivyo huyu muitie.
Hata huyu muitie.
Kwa herini.
Huwezi toka hapo, kuna security. You cannot get out of this hospital. You still have to clear the bill. Mumelipa bill?
Yeye amelipa.
No, si wewe ndio ulikuwa unalipa bill.
Hapana, kama ni bill ana deni yangu kwanza atoe hiyo ndio atalipa nayo.
Ya.
Hiyo unakumbuka ngiri nilikutoa?
Deni gani?
Si nilikukopesha ngiri moja.
Deni gani?
Ngiri moja nilikukopesha. Unaanza kuleta shida sasa.
Wewe kamaliza.
Unaanza kuniruka na ulikuwa na ngiri yangu wewe.
Sukari yako iko chini.
Eh?
Wait a minute. This is my office. Mnakuja kupigania kelele hapa. Mnasahau kwamba nyinyi mko na sukari.
Si ni wagonjwa.
Oh, si ni wagonjwa kusema kweli.
Vile itafanyika, hana karatasi, you'll go back to the ward, ukae huko mpaka discharge, kamaliza uende upange vile bili yake italipwa.
Mpaka alipe bill.
Na iko pahali ambapo utasign na utaacha photocopy ya your ID ijulikane vile tutakupata. Na uweke mpaka fingerprint yako ndio tujue vile tutakupata. Na uache simu yako. Ni simu aina gani ile uko nayo?
Wacha usimuonyeshe. Usimuonyeshe.